Kukodi ndege mimi sishindwi.
Eh?
Sishindwi.
Haupandi Aviator.
Aviator mimi siwezi kupanda kwa sababu ndugu yangu alipanda Aviator, nimeonea huruma namna kupumua, namna kukaa vizuri. Yaani wewe jiulize, mimi nilivyo mrefu hivi, mle ningekaaje kama yeye kainama? Hebu niambie, kama yeye kainama vile mimi tungekuwaje? Lakini kuthubutu kwake mimi nimependa, nikasema ndugu yangu basi wangewasha hata taa, hata kama taa inashindikana basi hata koroboi wangeenda nalo akawasha mle ndani, sababu ilikuwa kiza, hawaonani mle ndani. Diamond, utazama clip ya Diamond ni unaona mwanga mkubwa, umeona magari yaliyokwenda pale, magari ya thamani makubwa, ushaelewa?
Ikitokea H Baba maisha amekupiga hapa Dar es Salaam, ndio utaamua kabisa kwenda Mwanza kudili na Sato.
Yanipige mara ngapi sasa? Si wananipiga nakimbia. Yananipigaga maisha, ndoka zangu narudi nyumbani. Nyumbani sijaua. Nyumbani sijaua. Mimi huwa ni ndio maana hata mimi unaona mimi wasitangitangi. Mimi maisha yakinishinda sikabi, siibi, sinyang'anyi cha mtu. Narudi zangu nyumbani. Umeona? Nikirudi nyumbani natulia zangu pale, nakaa nakula kwa mama Echi, natembelea ndugu zangu, nakaa nao, naendeleza biashara zangu kule. Ushaelewa?
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sasa hivi tumeona wasanii wanaendekeza tabia za kuigana maisha, lifestyle. Alianza Diamond kuingia na magari airport, yani uwanja wa ndege akiwa anasafiri kwenda nje ya Tanzania. Msafara wa Diamond wa magari ya kifahari yamekuwa mengi sana na msafara umekuwa ni mkubwa sana. Baadaye tukamuona mwanamuziki Harmonize.
Yeah.
Harmonize akaanza na yeye kuingia airport kupitia magari, anaenda pale na msafara nini na nini, lakini leo tumeona Nandy naye ameingia airport na msafara wa magari ya kifahari. Kwa nini wasanii sasa hivi wanaigana mambo ya kuingia airport na msafara wa magari, mabodyguard nini? Inakuwaje hii na inaleta picha gani?
Unajua Diamond aliwahi kuongea kitu kimoja hivi. Nitakachokifanya mimi watu wengi wanaiga.
We aliongea bigi.
Aliongea. Akasema watu wengi wanafuata kile ambacho nimekifanya mimi. Na mimi naamini hilo, lakini ni msifu na nimpongeze kwa sababu lazima uwe role model watu wengine. Kwa hiyo alichokifanya Diamond ni kikubwa na nimpongeze pia Harmonize alichokifanya kujaribu na yeye kuthubutu, aliingia na magari pale, akakodi ndege. Kwa mara ya kwanza ndege yake ilikuwa ni ndogo, lakini Watanzania walimdiss. Lakini ile ni challenge, walimpa challenge nzuri ambayo alibadilika baadaye. Yeye mwenyewe tu alibadilika tu, alivyorudi akakodi kubwa kidogo.
Ya, niliona.
Kama alikodi ama alikodishiwa ni yeye. Lakini ile yote ni kwamba ile challenge aliyoipata ndio imemsaidia yeye. Ushaelewa? Na nimeona pia Billnass pia na yeye aliingia na msafara, ni jambo zuri. Mimi nimpongeze Billnass, jambo zuri sana kwa sababu tulipotoka ni mbali jamani. Hata hicho kidogo ambacho sasa tumekifanya ni kikubwa pia. Alafu si kwamba kila mtu anataka kurudi nyuma, kila mtu anataka kwenda mbele. Kwa hiyo kama kuna ukubwa wa kujitengeneza kuhusu kuingia airport na magari, mmefanya kitu kizuri. Na ndio maana nikasema hivi, hata mimi H Baba naweza kusomba magari yote hapa Al Haras na nikaondoka nayo kwenda airport. Sasa hebu niambie, nisombe haya yote niende airport, kitatokea nini? Hebu niambie tu, huo ni msafara gani?
Hechi msafara mzito.
Yaani nibebe gari zote za showroom hapa Al Haras, afu niende sasa niingie nao mle ndani, sababu kukodi ndege mimi sishindwi.
Eh?
Sishindwi.
Haupandi Aviator.
Aviator mimi siwezi kupanda kwa sababu ndugu yangu alipanda Aviator, nimeonea huruma namna kupumua, namna kukaa vizuri. Yaani wewe jiulize, mimi nilivyo mrefu hivi, mle ningekaaje kama yeye kainama? Hebu niambie, kama yeye kainama vile mimi tungekuwaje? Lakini kuthubutu kwake mimi nimependa, nikasema ndugu yangu basi wangewasha hata taa, hata kama taa inashindikana basi hata koroboi wangeenda nalo akawasha mle ndani, sababu ilikuwa kiza, hawaonani mle ndani. Diamond, utazama clip ya Diamond ni unaona mwanga mkubwa, umeona magari yaliyokwenda pale, magari ya thamani makubwa, ushaelewa? Na Harmonize pia alijitahidi, magari ya thamani pia ameenda. Ndugu yangu tena Billnass amejitahidi na yeye magari ya kifahari na mambo mengi. Mimi nikwambie, ndio maana umeona ukija Al Haras hapo unaona magari ni mengi. H Baba mimi nipo sawa, napambana na mimi, sio kama na mimi sipendi kwenda Airport mimi nikaongoza naye msafara wangu, lakini hiyo hela na kodi ndege inaweza ikasaidia familia yangu maisha mengine. Kwa mimi ni yule maskini ambaye analinda umaskini wake, sababu maskini si unajua ana ratiba, maskini ana mbwembwe, ni utafutaji tu. Kwa mimi niwaombe tu kwamba mlichokifanya kitu kizuri, ongereni, lakini Diamond kila anachokifanya naona watu wengi wana support kila anachokifanya, tukubali tu, twende naye sawa. Asante Diamond, mambo mengine tunaendelea, kwa sababu mtu ana uwezo wa kukodisha magari kama yale, sawa, au ye mwenyewe tu kama ni ya kwake, akaelekea hata Mbezi pale stendi, stendi ya Mbezi, si msafara wewe, usienda kupanda basi, ziongoze sasa zile gari, nenda pale Mbezi, ukifika shuka pale na mabodyguard wako, ingia kwenye basi.
Yeah. Ah.
Akishaingia kwenye basi safiri. Sasa haujapanda basi, umeenda airport kule kule ambako Diamond yupo. Boti zipo sasa hivi, una kodi tu. Kwa nini msongozaji na magari na magari yenu afu mkafika petu mkakodisha boti? Wewe fika pale tuambie nipigieni mahesabu. Hii boti ya mzee wetu ya kwenda Zanzibar inabebaga watu wangapi? Watu kadhaa. Ni shilingi ngapi? Jumlisha huku ni ngapi natoka, wape hela. Kaa wewe na mtu wako tu, boti nzima.
Natulia pale.
Hiyo ndo maana halisi sasa ya kuonyesha watu. Sasa ndege jamani, ni swala zuri, lakini tusiganegane sana. Ubunifu uwepo. Kama mwenzio aliingia na magari, tafuta hata baskeli. Wewe ushakodi ndege, ingia tena baskeli, wewe zipange baskeli zako sita, ingia pale. Kifika watu watelemke, waingia kwenye ndege, sepa.
Unaingia pale na vibaskeli huko zako za unapiga pedali tu.
Hata bodaboda tunakodisha tu bodaboda sita, tunaingia nao pale. Hata 10 unaingia pale, unashuka, unaambia hii ni hali halisi ya maisha. Maskini adeki, maskini hana ratiba. Ukifika pale wewe jitutumue, ingia kwenye gari, ingia kwenye ndege. Bana, respect kwa wote.
Kwa hiyo alichowahi kusema Diamond ndio hiki sasa kinaonekana. Lakini Harmonize mpaka sasa bado hajasema chochote kwamba yeye anaiga au haigi. Harmonize kanyamaza, lakini pia Nenga hajazungumza chochote kwamba yeye anaiga au hajaiga.
Issue sio kuiga. Issue ni kwamba lazima kuwe kuna mtu ambaye amethubutu afu na wengine wakafuata.
Oh.
Huwa ni lazima huyo mtu awepo. Ushaelewa? Yaani nguvu inaongezeka baada ya mtu kuona kumbe hili linawezekana. Kwa hiyo mimi wote niwape big up, hata hiyo hawajafanya bure, so wametumia fedha.
Yeah.
Kwa hiyo nampa hongera Harmonize kwa kile alichokifanya, iwe kiberiti, iwe guta, lakini kajitahidi ameenda kupanda. Baba Levo alisema avieta, sawa ni avieta lakini ulipanda, ndio maana watu wakakwambia sababu wewe ni msanii mkubwa, badilika kidogo. Akabadilika kweli, ndio maana mara ya pili alichukua kubwa ambao taa ndani iliwashwa vizuri na aliona kabisa maana ya halisi ya kuzungumza private jet ni nini maana yake halisi. Kwa hiyo Billnass pia akafanya hivyo hivyo, amefanya kitu kizuri akiwa na mkewe Nandy. Big up kwa Billnass na Nandy kwa sababu unajua huu ni upande wa hip hop sasa. Wameheshimisha hip hop ambao Billnass kasimama na ndugu zake wa hip hop kwamba hata sisi pia tunaweza, sio hao Bongo Flava kuimba imba tu, hata sisi pia na uwezo wa kuwakilisha wana hip hop wenzangu. Kwa ndio maana akawa na bibie mwimbaji na yeye mwenyewe tu mwana hip hop akaiwakilisha vizuri airport na ngaa safi kabisa. Big up kwa Billnass. Kwa hiyo ni kwamba lazima kuwe na mtu ambaye amethubutu. Hicho tu ndio cha kwanza.
Tengeneza mazingira.
Mazingira mazuri. Sasa kwa hiyo tumpe respect Diamond kwa kile ambacho alichokifanya. Watu wengi utaona sasa hivi watafanya hivyo. Sasa niliona tena na kuna msanii mwingine aliingia na gari yake moja na akashuka kwa mbwembwe. Sasa mwe mnaangalia na ndege mnazo kodi zina hadhi ya kuzungumza hii ni private jet, sababu sio zote private jet. Yaani kuna mtu anajua ndege ni private jet. Yaani ikishakuwa ndogo tu ni private jet.
Ah.
Yaani anajua tu ikishakuwa ndogo ni private jet. Jamani, zingine ni vitsi. Kwa mwe makini, mwe mnaangalia.
Eti.
Umeona, ndio maana hata mwenyewe nikamwambia kile walichokifanya ni kitu kizuri sana, na mimi tu niwapongeze na wasanii wengine mnaotaka kuingia na magari ya poti, ingie nayo. Ukiona kama una upungufu wa magari, njoo Alharas hapa atakupa magari, utaingia nayo tu.
Alharas.
Njoo tu hapa uchukue magari, utaingia nayo tu, sababu sisi wote ni familia. Kwa hiyo ndio hivyo bana. Na mimi nipo siku nitakodi na mimi pia kiberiti changu Avieta Mwanza.
Kurudi Mwanza kwenda kuendelea na mambo ya Sato. Hivi ngoja. Ikitokea H Baba maisha amekupiga hapa Dar es Salaam, ndio utaamua kabisa kwenda Mwanza kudili na Sato.
Yanipige mara ngapi sasa? Si wananipiga nakimbia. Yananipigaga maisha, naondoka zangu narudi nyumbani. Nyumbani sijaua. Nyumbani sijaua. Mimi huwa ni ndio maana hata mimi unaona mimi wasitangitangi. Mimi maisha yakinishinda sikabi, siibi, sinyang'anyi cha mtu. Narudi zangu nyumbani. Umeona? Nikirudi nyumbani natulia zangu pale, nakaa nakula kwa mama Echi, natembelea ndugu zangu, nakaa nao, naendeleza biashara zangu kule. Ushaelewa? Nikipata tena ndio narudi tena huku, napambana tena, lakini shinda narudi tena Mwanza. Ndio maana nilivyorudi umeniona sasa hivi sijarudi kwenda kwa wasanii, nimerudi nikiwa ofisini Al Haras Motors moja kwa moja. Huo ni utofauti. Ndio maana wengi wasema H Baba sasa hivi hatukuonioni sehemu fulani, naambia nimebadilisha mfumo wangu wa maisha kwamba sasa hivi nimekuja kwa uwekezaji zaidi. Ushaelewa? Ni tofauti na mwanzo. Kwa hiyo mnisamehe ndugu zangu ambao mlikuwa hamjui kama nimerudi kwa uwekezaji, sasa hivi nimekuja kwa uwekezaji. Ila huwa nikifeli narudi zangu Mwanza, sijaua.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.